Interrogative form, mfumo wa maswali. Together. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali, jinsi ya kusema je, huwa unakula, unajua, unaenda, unapenda, unafanya kitu fulani. Tulisema simple present tense is an action which is normally done, ni tendo ambalo kawaida huwa linafanywa. So napenda, unakula ni kwa kitendo kinajirudia, right? Kama kitendo kinajirudia huwa tunatumia tense hii. So katika hali ya maswali tunauliza, je, huwa unafanya kitu fulani? Katika kutengeneza maswali kupitia simple present tense huwa tunaanza neno do or does. I, you, we, they, I, you, we and they, we start with the word do, right? Tunaanza neno do. He, she or it, tuna start with the word does, right? So these are personal pronouns, they stand instead of nouns, zinasimama badala ya majina. Kwa hapa linaweza likakaa jina au vikakaa hivi. So I, you, we, they, we start with the word do. He, she na it, we start with the word does. So do I, do you, do we, do they, does he, does she, does it. Baada ya personal pronouns or noun, tunachukua kitendo katika present verb. Tunachukua present verb, kitendo katika hali ya present, katika wakati uliopo. Do I go? Je, wanaenda? Do miss, do we start a sound J, D ikutana sound J, we say do. Do you miss? Je, wanakumbuka? He, she na it, we start with what it does. Does he go? Does he miss? Does she watch? Right? Does it fix? Katika mfumo wa maelezo tulisema katika he, she na it kitendo tunaongeza s or es, lakini katika mfumo wa maswali hatuongezei s wala es. Tunachukua kitendo kama kawaida, tunachukua kitendo kinakuwa katika hali ya kawaida bila kuongezea s or es, right? Katika he, she na it we start with what it does, right? Does he go? Does she watch? Does she fix? Right? Hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali kupitia simple present tense. Je, huwa unafanya kitu fulani, right? So now let's look examples right here. Number one, I go to fetch the water.